Ile kuminya tu stata, bajaji ikawaka. Haya, vuta mafuta, vuta mafuta. Steve jicho likamtoka, eh bana, imewaka eti. Unaona sasa? Ah, umewezaje wewe? Ikawa sherehe eneo la tukio. Basi mchizi akaingia kwenye bajaji kuwahi wateja wake. Basi bana, mchizi kabla hata hajafika mbali akapata wateja watatu. Mmoja kachoka kishenzi kalala. Mwana wa katikati akamkurupua, hebu usinilalie bana. Safari ikaendelea. Hawajafika popote, bajaji ikazima. Akajaribu kuiwasha lakini wapi. Vurugu ikaibuka pale, wateja wanataka nauli zao, mchizi nauli aliweka mafuta. Vurugu ilivyozidi, Steve akajionea ya nini mie, akatoka upande wa pili huyo akakimbia, lakini walimdaka wakampiga mno, ndo mkewe kumkanda sasa. Kesho yake asubuhi washikaji wamelala, mara wanaamshwa na kelele za bosi mwenye bajaji. Ikabidi watoke nje, wakamkuta mchizi na panga. Steve hajampatia mchizi hesabu yake ya kila siku kwa muda sasa, leo anaitaka. Paliwaka pale, Steve hana hata 50 sababu bajaji mbovu inamlia hela zote. Bosi naye haelewi, akawatishia panga pale, mwisho akaondoka. Kawaachia siku kadhaa tu. Sasa mama yake Nkechi anamiliki mgahawa hapa mtaani. Hivyo Nkechi leo kaja kumuomba mama yake amkope na ile 5,000 akamsaidie mume wake kule kulipa madeni. Mama akamkataa. Basi punguza buku, nipe 4,000 tu. Hata kama ni shilingi 50 sikupi. Ila 12,000 ulionikopa bado hujanirudishia. Nilitaka kukulipa lakini ndo hivyo, bajaji ya Steve ikapata matatizo. Bajaji yake haizalishi.